Picha ya Davido na Chris Brown ni miongoni mwa picha ambazo zinasambaa kwa kasi sana hapa Tanzania sasa hivi, especially ukipita Instagram, nadhani unaweza kuwa umekutana na peji mbalimbali zilikuwa zimeposti picha hii. Sasa kuna namna mbili ambazo zinazungumza kuhusiana na hii picha. Namna moja, wengi wanaichukua hii picha kama kumpongeza Davido kwa hiki ambacho amekifanya na vitu vingine kama hivyo, lakini wengine wamechukua hii picha na kuifanya fimbo kwa wasanii wetu hapa Tanzania, kwa sababu kuna watu ambao wanaiposti hii picha na kujaribu kuwa criticize ama kuwazungumzia vibaya wasanii wetu ambao wanatokea hapa Tanzania, which ni kitu kibaya sana, kwa sababu kama jamii ya social media, especially kwa Instagram ambako ulimwengu ndo huko huko kwa asilimia kubwa, jamii ambayo inatakiwa isupport mziki wa hapa nyumbani, isupport wasanii wa hapa nyumbani, wamegeuka na kutumia msanii wa Nigeria ambaye amefanya collab na msanii wa Marekani kuja kuwatukana au kuwazungumzia vibaya wasanii wetu hapa ndani.
Sana sana.
Ni kitu kibaya sana ambacho nafikiri kuna namna sasa jamii inataka kujitambua na kubadilika. Ingawa sometimes haya matusi huwa yanasaidia ama yanawatia hasira wasanii wetu kuweza kupambana na kufika mbali kwa haya ambayo wanayataka mashabiki na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, of course ni kweli imekuwa ni picha kubwa sana. Nikisema kubwa namaanisha imekuwa imetrend sana mtandaoni na watu wengi wamekuwa wakizungumza. Kama ulivyosema, kuna wengine wamezungumza pengine kupongeza mafanikio ya Davido, kuona anafika mbali, mashabiki zake wale ambao wako hapa TZ, kuona kabisa jamaa anapambana na mziki wake umekuwa umepenya kila kona. Lakini kuna wengine wanaitumia hii picha kama unavyosema kuwasema wasanii wengine wa hapa nyumbani. So hapo kuna makundi mawili, kuna ambao wanawasema kwa nia mbaya kuwakejeli, lakini pia kuna ambao wanawasema labda kuwakumbusha, kuona wao pia, yani mashabiki wanatamani kuona wasanii hapa nyumbani wakiwa hatua ambayo Davido yupo, unajua zile. Ila kuna wengine wanasema maybe tu labda mtu ampendi msanii fulani, unajua zile kama kejeli na kuona kwamba mbona huyu amefika mbali, so wanaitumia kama fimbo ya kuwachapa wasanii wengine kwa nia ambayo ni mbaya. So mimi nipongeze kwa wale ambao pengine wanaitumia picha hii kuwakumbusha wasanii hapa nyumbani kuumia, kuona kwamba kuna haja pia wasanii hapa home kufika mbali. Ila kwa wale ambao wanaitumia picha hii kuwasema vibaya wasanii hapa nyumbani kama kejeli, yani kuwaona kama vile wao hawawezi, umeona, hawajui, yani hivyo, yani sio kitu kizuri sana, kwa sababu unajua kama kuna baadhi ya wasanii unajua roho zao wale ni binadamu pia, unajua. So sometimes kama labda una post picha ya msanii kama huyo alafu unamsema msanii wako, kuna ile ubinadamu mtu anakuwa anaumia.
Kuna swala lingine la uzalendo.
Yeah.
Unajua kweli hawa ni Waafrika wenzetu. Davido ni Mwafrika mwenzetu.
Yeah.
Lakini tutakuwa wanafiki sana kama tukianza kumpenda Davido kabla tujawapenda wasanii wetu wa ndani. Kwa sababu huwezi ukasema eti tunaipenda Afrika.
Yeah.
Yaani eti wewe usiwapende ndugu zako wa nyumbani kwako useme unampenda jirani yako, ni jambo la uongo kabisa. Unajua zile. So ndo hicho kitu ambacho pengine watu mashabiki huko Instagram wamekuwa wakikifanya. By the way, hakuna anayezuiliwa kufanya hivyo kwa sababu bando ni la kwake, mtu hawezi kumpangia cha kusema, lakini kuna namna moja ambayo sasa kama tunatamani kuona wasanii wetu wakifika huku, ni sasa ni time ya sisi wenyewe akili zetu kwanza kubadilika. Cha kwanza tusupport muziki wetu uwe mkubwa, kwa sababu support kubwa naamini kama Watanzania wataweza kuitoa, na mimi tunaweza kufika sehemu fulani kubwa sana, kwa sababu tukiondokana na matabaka sijui nani kafanya hiki na vitu vingine kama hivyo, wote tukasimama kama wamoja na kusapotiana wasanii ama kuwasupport wasanii wetu wa ndani, nadhani kuna level tunaweza tukaifika. Na haya maneno ambayo watu leo wanayazungumza social media kwa kumpraise ama kumwabudu Davido, kuona kama kafanya kitu kikubwa, of course ni kitu kikubwa, lakini hiki kisifanyike kuwa fimbo kwa wasanii wetu wa ndani. Mimi nimeumia sana by the way, kwa sababu leo naamka asubuhi nakutana na hiyo picha like hey, page nyingi zimeposti baada tu ya Davido, kwa sababu Davido aliiposti alafu hakuweka caption yoyote ile. Lakini baada ya hapo muda mfupi page nyingi sana zikawa zinasambaza na vitu vingine kama hivyo. So unaweza kaona ni kitu kizuri kama kweli tunatumia hii picha kuwakumbusha wasanii wetu, lakini sio kwa haya mambo ambayo tunayafanya kuwadhihaki na kuona kama hawana lolote, wakati kuna wasanii wengi wanafanya mziki mzuri kwa hata Davido. Tatizo tu ni labda ni swala la muda tunasema kufika hapo ambapo Davido amepafikia.
Yeah.
So I believe kwamba inawezekana tukaachana na haya masuala mengine na tukawasupport wasanii wetu pengine kufika zile level ambazo tunatamani wafike.
Na cha ajabu ni kwamba mimi nimeona page fulani hivi wamechukua hiyo picha ya Davido Alafu akachukua na picha ya msanii hapa nyumbani wakaziweka pamoja. Umeona, wakapost kulinganisha. So unaona kabisa ile picha inazungumza kwamba huyo mtu alishadharau, unajua zile kuona kabisa, hebu angalia utofauti uliopo kati ya huyu na huyu. Sasa ile ndio mbaya, kwa sababu unajua ni wazi wazi kabisa umeshamshusha, umeona, kumuona afai. Yani imekuwa ni fimbo moja ambayo kiukweli hata mimi hapa nikiona naona sio kitu chema kabisa kwa mashabiki wa muziki hapa nyumbani.
Okay. Me, I think ni time sasa si wenyewe kuamua kubadilika na kuamua kuwapenda wasanii wa kwetu. Unajua ifike muda labda yani Tanzania nzima tunaongea kuhusu Bongo Flava. Yani I wish ifike hiyo time like tunazungumza kuhusu Bongo Flava.
Yeah.
Mziki wa nje sawa utapata nafasi, lakini sio kwa ukubwa ule ama kupewa attention kubwa ambayo ipo sasa hivi. Unaelewa vitu kama hivyo. Itokee labda kama Davido akafanya collab na Chris Brown, of course inaweza kuwa ni habari, lakini sio habari kubwa kama sasa hivi inavyoendelea huko social media. Umeona watu wanaongea it's like wanaona kama ni kitu kikubwa, ni kitu kubwa kwa Davido na Nigeria.
Yeah.
Afrika inanufaika kidogo kuliko Nigeria inavyonufaika. So it's time ya sisi kuanza na sisi sasa kuwa wabinafsi kupenda vya kwetu. Ni bora kuleta ubinafsi kwenye support vitu vya kwetu kuliko kujifanya tunashabikia vitu vingi ambavyo by the way tumesema ni Uafrika, lakini ndani kwanza ndo point kubwa ya msingi ambayo nataka kuimaanisha hapa. So nadhani vile vile hata utakuwa umepita huko Instagram unakutana na hiyo picha ambayo ikiwa inasambaa sana, picha ambayo inamuonesha Davido na Chris Brown wakiwa wamekaa pamoja, na nadhani kwa sababu wamefanya uzinduzi ama release party ya wimbo huu Blow My Mind kule Los Angeles Ijumaa ya wiki hii, na Jumapili watafanya pale London. Na nimeona Chris yuko kifua mbele kabisa kusupport project hii ama kupush project hii pengine ifike mbali zaidi. Nadhani vile vile baada ya kuitazama picha hii utakuwa na mtazamo wako, ama wewe vile vile uliumia kama tulivyoumia sisi baada ya kuona picha hii ikitumika katika kama fimbo na baadhi ya watu huko Instagram. Share mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujajiunga na familia ya SNS ama kusubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.